Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Sifa zote kamilifu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada na rehma na amani za Allah zimfikie mwalimu wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na alizi na sahabaze na wote waumini kwa ujumla, wataufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya Kiyama. Allahumma, nasi twakuomba utuweke miongoni mwa hao, amin. Waheshimiwa watukufu Waislamu, kama kawaida katika darsa letu tunazungumzia masala ambayo yanaambatana na ibada tukufu ya hija. Tunazungumzia masala ambayo yanaambatana na ibada tukufu ya hija, kadhalika na ibada ya umra. Kwa kweli hili darsa tulikuwa tulilimaliza, tulikuwa tulitoa vipande viwili katika kumalizia darsa letu hili. Kipande cha kwanza tulikuwa tunazungumzia sifa ya umra mwanzo hadi mwisho, lakini hatukubahatikiwa kuweza kumaliza mwanzo hadi mwisho, ikawa tumetoa kipande cha kwanza. Baada ya kutoa kipande cha kwanza, wakaja watu wakatuomba, tunakuomba shekhe, jitahidi utoe sifa ya umra kuanzia kwenye nia hadi kumaliza mwanzo mpaka mwisho katika darsa limoja ambalo litakusanya umra yote pasina kungoja kuligawa mara pili. Nikawa nimewambia kwamba hili darsa la umra ni darsa ambalo kidogo nilipana na nilirefu. Tukisema tulijalie mwanzo hadi mwisho kwenye nia hadi pale mtu anaponyoa nywele zake, patakuwa uzito kiasi fulani, labda tulifupize fupize ili tulitoe kwa pamoja. Kawaida siku ya leo ilikuwa tuanze darsa lingine, lakini sawa na maombi ambayo walituomba katika wale wanaofuatilia hizi durusi ya kwamba tulitoe kwa pamoja kuanzia mwanzo hadi mwisho, japo kwa kufupiza fupiza baadhi ya vitu yaweza kuwa bora zaidi. Tukawa tuliwakubalia hilo jambo, tukasema biidhnillahi taala siku ya leo hatuanzi darsa lingine isipokuwa tunalirejelea lile darsa letu ambalo ni la umra mwanzo hadi mwisho kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Waheshimiwa watukufu Waislamu, ibada tukufu ya umra ni ibada ambayo ina vipengele ambavyo ni maalumu haswa.
Vinavyohusikana na hii ibada, na hivyo vipengele na shuruti zake. Endapo Muislamu atatekeleza ibada ya umra, ikiwa bado hajavitekeleza, ibada yake haitokubalika mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza, watukufu Waislamu, katika shuruti za ibada kukubalika, min shuruti sihhati al-ibada, katika sharti za ibada kukubalika ni mtu kuweka nia. Ukitekeleza ibada pasina kuwa nia yako iko kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, elewa ibada yako hiyo haikubaliki. Na ushahidi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa wanadamu isipokuwa wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika kumtakasia dini yake. Na hapa katika kumtakasia dini Allah tabaraka wa taala ni ile nia yako inayosababisha utekeleze hiyo ibada, ni ile nia yako inayosababisha utekeleze ibada yako. Ikiwa kwamba Muislamu atatekeleza ibada na ili hali nia yake bado haijawa kwa ajili ya Allah, mtu huyo ibada yake haikubaliki. Watu tunapoingia msikitini kusali, tunakuja watu wengi, aina tofauti, sura tofauti, sawa, lakini kila mmoja yuko na nia iliyomuingiza msikitini. Kuna mtu amekaa katika baraza la kahawa, yeye nia yake sio kusali, nia yake sio kusali, lakini kwa kuwa anaona watu wote wanasimama wanakuja msikitini kusali, anaona aibu, anasema acha na mimi nikasali ili wasinicheki, ili wasinisemi. Huyu nia yake hajatakasa, haijatakasika. Anakuja msikitini kwa minajili ya watu wasimsemi. Kuna mtu anakwenda kutekeleza ibada tukufu ya umra au ya hija, nia na madhumuni, ikiwa sikwenda kutekeleza ibada tukufu ya hija, itaonekana mimi si lolote mjini, mbona watu wananiheshimu, nina pesa, alafu aje mimi nisendi. Sasa huyu mtu nia yake anakwenda kwa sababu mjini wasimsemi, na fulani yule ni mgumu sana. Nia yake haijawa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali anakuja kutekeleza ibada hiyo kwa sababu ya kuhofia mjini wasimsemi. Na ndiye maana watukufu Waislamu, tujitahadhari sana na vichinjwa vinavyochinjwa katika sikukuu ya Laidi. Kuna watu hawachinji kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawachinji kwa ajili ya Allah tabaraka wa ta'ala, isipokuwa nia zao ni kutaka wasifiwe mjini. Mama fulani bwana ameleta mbuzi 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 kweli, mashallah. Mzee fulani bwana hakuna laidi inampita isipokuwa amechinja ng'ombe. Huyu hatekelezi kwa ajili ya Allah, yeye anapenda hizi sifa, watu wanamsifu, anasikia raha, anajiona fahari, anajiona kabisa yeye ndiye yeye. Hapa ibada hauna ibada, ndugu yangu, hauna. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin, hawakuamrisha wanadamu Isipokuwa wamwabudu Allah kwa kumtakasia dini yake, kutakasa ibada yako. Unapotekeleza ibada, jitahidi nia yako iwe kwa ajili ya Allah. Na ukitaka kutazama kipimo cha uchamungu wa mtu, mara nyingi tazama ibada zake za siri. Alhamdulillah, sala tano watu wengi wanazitekeleza, lakini je, kuna ibada ambazo unazo za siri siri? Zile ibada ambayo ni siri yako wewe na Mola wako. Ikiwa kwamba umefikia katika kiwango cha kuwa unatekeleza ibada za siri, hakuna anayekuona isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, elewa daraja yako ya imani imeongezeka sehemu kubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithu sahih, innamal a'malu binniyati, hakika matendo ya mwanadamu yanalipwa kutokamana na nia yake. Kila ibada inalipwa kutokana na nia yako. Waniyatu mahalluha alqalb, na nia sehemu yake ni moyoni. Sio lazima useme au uitamke nawaitu an usalli salata dhuhra. Shekhe, haya hayafai. Nawaitu an usalli salata dhuhur, haya mambo hayafai, sio lazima kuyatamka. Waniyatu mahalluha alqalb illa fil hajj au al-umra, nia nafasi yake ni moyoni, isipokuwa wakati wa hija au umra. Wakati wa hija nia unaitamka, unasema labbaik allahumma hajja. Wakati wa umra unatamka, unasema labbaik allahumma umrata, Mola wangu ninakuitika, nataka kutekeleza ibada ya hija. Mola wangu ninakuitika, nataka kutekeleza ibada ya umra. Hiyo ndiyo nia inayotamkwa. Nia zingine ni moyoni. Lakini sasa watukufu Islam, ikiwa nia ndiyo katika sharti za ibada kukubalika, je, nia ya umra inatekelezwa wapi? Au nia ya hija unaitekeleza wapi? Nia ya umra sio kuitekeleza sehemu unayotaka, au nia ya hija sio kuitekeleza maeneo unayotaka au sehemu unayotaka. Mtume sallallahu alayhi wasallam alituwekea mawaqitul khamsa, alituwekea maeneo haswa matano ambayo ni ya mtu kutekeleza nia sawa ya hija au ya umra. Na akasema sallallahu alayhi wasallama, hunna lahunna waliman ata alayhinna liman arada alhajja au alumrata, hunna lahunna waliman ata alayhinna liman arada alhajja au alumra. Mtume anasema haya maeneo ambayo nimekwambieni ndiyo maeneo ya watu ambao nimekutajieni watawekewa nia zao hapa, kwa yule ambaye anayetaka kutekeleza ibada ya hija au umra, awekee nia yake haya maeneo, au mtu yoyote ambaye sikumtaja jina lake, endapo atapitia haya maeneo, basi na yeye anaingia katika ile sharti ya watu wa hawa maeneo wanapowekea nia. Mfano, maeneo ya kuwekea nia ni matano. Tuko na Dhulhulaifa, tuko na Qarnul Manazil, tuko na Dhatu Irqi, tuko na Yalamlam na kadhalika tuko na Aljuhfatu. Haya ndio maeneo matano, nyawaqitu, mawaqitul khamsa, maeneo matano ya watu kuwekea nia zao za umra au hija. Sawa. Sasa Mtume ameanza akataja, nyinyi watu wa Madina mtawekea nia zenu Dhulhulaifa. Hakutaja watu wa Burundi kuonesha maeneo yatawekea nia zao za hija au umra.
Lakini sasa panakuja masala, mimi ni mtu naishi Burundi, nataka kwenda kutekeleza ibada ya umra au hija, si ndio jamani? Nitawekea nia yangu wapi? Mbona katika yale maeneo matano sikusikia jina la Burundi? Kama Dhulhulaifa ni watu wa Madina, sijui Yalamlam watu wa Yaman, sijui Qarnul Manazil, Dhatu Irqin watu wa Iraq, watawekea nia zao hapo. Sisi watu wa Burundi, Rwanda, Tanzania, Kongo, Uganda tutaweka nia zetu maeneo gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hunna lahun, haya maeneo ndiyo ya hawa watu nimekutajieni. Watu wa Madina ni hapa, wa Iraq watawekea hapa, wa Yaman watawekea hapa, waliman ata alaihinna, na yule mtu ambaye sio mtu hapo lakini atapitia haya maeneo. Ukenda Maka, ukiingilia maeneo ya watu wa Madina, wewe unachukua hukumu ya watu gani? Wa Madina, ambapo wanawekea nia, na wewe mtu wa Burundi ndipo ambapo utawekea nia ambayo ni Dhulhulaifa. Ukipitia maeneo ya watu wa Iraq, basi na wewe unachukua nia ya watu wa Iraq. Mtume aliwaambia watu wa Iraq watawekea nia maeneo yanayoitwa Dhatu Irq, na wewe nia yako unawekea katika hicho kipengele, katika hiyo nini, mawaqit au miqat. Manake watu ambao hawakutajwa inategemea ni maeneo gani ambayo wameingilia katika kutekeleza hiyo ibada yao ya hija au ibada ya umra. Sawa watukufu Islamu. Lakini pamoja na hivyo, nia utaisema katika kuitamka. Utapofika katika yale maeneo, mfano umeingilia maeneo ya watu wa Madina ambayo ni Dhulhulaifa, utaoga, uondoe nywele zako za kopani, nywele zako za sehemu zako, ujisafishe vizuri, kisha uvae ihram. Ukishavaa ihram unasema hivi: labbaik allahumma umra, Mola wangu ninakuitika natekeleza ibada ya umra, ikiwa kwamba ni ibada ya umra. Nia ya hija wanaitamka, na kama ni nia ya hija utasema labbaik allahumma hajja, Mola wangu nakuitika natekeleza ibada ya hija. Kama ni ya umra utasema labbaik allahumma umra, natekeleza ibada ya umra. Hiyo ndiyo nia inayotamkwa kwa ulimi. Ama nia zingine mtu unazitekeleza moyoni na si kuzitamka kwa ulimi. Sasa kuna mtu amesafiri Maka, anatoka Burundi, amekwisha tia nia, mimi naenda kuhiji. Kama gisi mahujaji wengi wanapochukua msafara wa kwenda Maka wanakuwa washaweka nia zao. Je, huyu mtu vipi? Hii nia yake ambayo ametoka nayo hapa Burundi, si tunaenda kuwashindikiza kule markazi mahujaji, si tayari ashakuwa na nia anaenda kuhija, haitoshi? Jibu ni kwamba ile nia haitoshi, lazima ukifika kule utaweka nia maeneo ambayo tulifunzwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nia ya hija na ya umra sio kuiweka maeneo unayotaka wewe. Kuna maeneo haswa ambayo Mtume alitufunza ndiyo maeneo ya kuwekea nia katika hizo ibada mbili, sawa hija au umra. Wanasema mwana wa ilmu, wa indama yasilu almu'tamiru ila Makkah almukarrama yustahabbu lahu an yaghtasila fawra wusulihi thumma yadhhabu ba'da dhalika ila almasjid alharam ila albayt alatiq liyuaddi manasik alumrati, wa idha dhahaba ila almasjid alharam duna an yaghtasila fala haraj alayhi. Wana wa ilmu wanatuambia ya kwamba وعندما يصل المعتمر إلى مكة المكرمة يستحب له أن يغتسل فور وصوله ثم يذهب بعد ذلك إلى المسجد الحرام. Unapomaliza sasa kuweka nia, hapo unaingia ndani ya basi inakupeleka sasa, unatoka katika kile kituo cha kuweka nia, Unaenda moja kwa moja mpaka katika mji wa Maka. Unapofika sasa katika mji wa Maka, yustahabu lahu an yaghtasila fawra usulihi, ni vizuri uharakishe uoge wakati unafika Maka. Msikiti ndio ule wa Maka. Kabla hujaingia kuanza tawafu, ni vizuri uingie tena uoge, kwa sababu kutoka yale maeneo uliyowekea nia mpaka huu msafara wa kufika Maka, hapa katikati kuna mwendo ambao sio mdogo. Huenda labda jasho zitakuwa zimeshaanza kukutoka na nini. Na ibada anayopenda Allah subhanahu wa ta'ala ni ile ibada nzuri tulivu, sio unaingia msikitini unawanukia watu jasho jasho jasho, mpaka mtu anafanya tawafu yuko nafunga mapua ambaye anapita karibu yako. Ndio maana wanatuambia unapofika, japo kule penye uliwekea nia ulikuwa ulioga, lakini ukifika tena Maka ni vizuri uoge pindi unapotaka kunini kuingia msikitini. Thumma yadhhabu ba'da dhalika ila almasjid alharam ila baiti llahi alatiq. Kisha ukishaoga unafika unaingia sasa msikitini, unaenda msikitini katika msikiti mtukufu wa Maka, katika nyumba kongwe ya Allah subhanahu wa ta'ala, liyuaddi manasika alumrati, ili utekeleze ibada ya umra. Wa idha dhahaba ila almasjid alharam duna an yaghtasila fala haraj alayhi. Lakini sasa endapo utafika msikiti wa Maka ukasema mimi singoji kuingia kule nikaoge, si nilikuwa nimeshaoga, naingia zangu tu msikitini moja kwa moja, hakuna tatizo, hakuna tatizo. Manake unapofika Maka baada ya kuwa umeweka nia kule katika miqat, kuoga pale sio lazima kabla ya kufanya tawafu. Ni jambo la kupendeza tu, kwa sababu utapofanya ibada yako ya tawafu usiwe uko na ile joto au jasho hadi ukajikuta unawakera wenzako. Ndiye maana sheria ikakwambia oga. Ila ikiwa mtu atasema mimi siogi, najisikia niko vizuri, wala sitakera watu, akaingia msikitini moja kwa moja pasina kuoga, hakuna tatizo lolote. Wa inda dukhulihi ila almasjid alharam yuqaddimu rijlahu alyumna qailan a'udhu billahi alazim wa wajhihi alkarim wa sultanihi alqadim min ash-shaytani ar-rajim allahumma iftah li abwaba rahmatika. Wanatuambia wana wa ilmu, wa inda dukhulihi ila almasjid alharam, na pindi sasa anapotaka kuingia msikitini, amefika mbele ya mlango wa msikiti, anataka kuingia katika msikiti mtukufu wa Maka, yuqaddimu rijlahu al-yumna qailan, atangulize mguu wake wa kulia huku akisema a'udhu billahi al-azim. Pale mlangoni, katika mlango wa msikiti wa Maka, tanguliza mguu wako wa kulia kabla ya kuingia ndani ya nini, ndani ya msikiti, useme a'udhu billahi al-azim, najikinga kwa Mola wangu ambaye ni mkubwa, wa wajhihi al-karim, ambaye uso wake ni mtukufu, wa sultanihi al-qadim, na ufalme wake ni wa tangu na tangu, minashaitani rajim, kutokana na vitimbi vya shaitani aliyelaaniwa. Allahumma ftah li abwaba rahmatika, ewe Mwenyezi Mungu ninakuomba unifungulie milango ya rehma, milango ya rehma zako. Unaingia kwa mguu wa kulia ukiomba ama ukisema haya maneno, ndio unaingia sasa msikitini. Thumma yattajihu almu'tamiru ila alkaaba, kisha mwenye kufanya umra atajielekeza moja kwa moja mpaka kule anapoona Alkaaba ipo. Liyashra fi tawafi wa min as-sunnati al-ittiba' lirrajuli fi tawafi al-umrati wa tawafi al-qudum faqat. Wasifatu au wasifatuhu an yakshifa an katafihi al-ayman ja'ilan wasata ridaihi tahta ibtihi al-ayman wa tarafihi ala katafihi al-aysar. Allahu akbar. Unapoona jiwe liko mle la Maka, umeshaomba ile dua ya kuingia msikitini ukaingia kwa mguu wa kulia.
Utaingia taratibu mpaka kule uwani. Ukifika kule uwani, wanasema hivi: yattajihu almu'tamiru ila alka'bati almusharrafa, atajielekeza mwenye kufanya umra hadi kwenye Alkaaba tukufu, liyashra fi tawafi, ili aanze ibada yake ya nini? Ya tawafu. Wa min sunnati al-ittiba'i lirrajuli fi tawafi al-umrati wa tawafi al-qudumi faqat, na ni sunna mtu kufanya ittibaa kwa mwanamume pindi atapokuwa anatekeleza tawafu ya umra na tawafu al-qudum. Tawafu al-qudum ni tawafu unayotekeleza wakati wa hija pindi ulipofika katika msikiti wa Maka, ile tawafu ya kwanza ni suna mtu afanye ittibaa. Lakini hapa kuna masala, nimeshaingia uwani, sheria wananiambia nifanye ittibaa. Ittibaa ni nini? Nifanye nini kabla ya kuanza tawafu? Ittibaa ni hivi, sifatuhu, sifa ya ittibaa, an yakshifa an katafihi al-ayman ja'ilan wasat ridaihi tahta ibtihi al-ayman wa tarafihi ala katafihi al-aysar. Wakati ushavaa zile shuka zako, fanya ittibaa. Ittibaa kabla ya kuzunguruka Al-Kaaba, chukua ile shuka yako ipitishe huku chini huku, ili bega la kulia lionekane, kisha ili la kusoto ulifunike, manake ili bega lako lote lionekane kabla hujaanza kufanya tawafu. Hii ndio inaitwa al-ittibaa kwa mwanamume. Manake usizunguruki Al-Kaaba na ili hali shuka yako umeifunika, mabega yote yamefunikiwa. Hapana, zunguruka Al-Kaaba, hili bega la kuume, bega la kulia limeonekana na la kusoto umelifunika. Hapo ndio unakuwa ulifanya al-ittibaa. Thumma yashra al-mu'tamir fi tawafihi sab'ata ashwatin au sab'ati ashwatin mubtadi'an bil hajar al-aswad. Hapo sasa ukimaliza kupandisha shuka yako vizuri, bega lako likaonekana, sheria inakwambia hapo ndio utaanza kutekeleza tawafu yako. Maana yake kutekeleza turu zako saba za kuzunguruka Al-Kaaba, mubtadi'an bil hajari al-aswad, utaanza katika hajaru al-aswad. Hajaru al-aswad maana yake Al-Kaaba iko na kona nne, si ndio? Iko na hili pembe na hili la pili na hili la tatu na la nne. Au tuanzie ile Hajarul Aswad, pembe la kwanza, pembe la pili, pembe la tatu na pembe la nne. Haya mapembe mane ambayo ndio zile kona nne za Al-Kaaba au zile nguzo nne, kuna mapembe mawili yako na majina. Hili hapa linaitwa Hajarul Aswad. Na kwa nini hili pembe au hii kona inaitwa Hajarul Aswad? Kwa sababu ndiyo kona ambayo ndanimo kuna lile jiwe ambalo ni jiwe tukufu lilitoka mbinguni, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaliteremsha, liko ndani ya Al-Kaaba. Al-Kaaba ni kile kimjengo kiko na kona nne. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, wa idh yarfa'u Ibrahimu qawaid albayt wa Ismail rabbana taqabbal minna. Kumbuka pindi Ibrahima alipandisha nguzo za nyumba, maanake anakusudia nini? Al-Kaaba. Na mtoto wake Ismail walimwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, au kama jaa fil aya, ewe Mwenyezi Mungu tukubalie matendo yetu, hakika wewe ni msikii mwenye kusikia na ni mjuzi. Walichokipandisha asili ya Al-Kaaba, waliotia msingi wa Al-Kaaba ni malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio walianzaga fondation kabisa ya Al-Kaaba.
Nabiyullahi Ibrahima alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, yeye alikuja kupandisha zile kuta za Al-Kaaba baada ya kuwa malaika wao ndio waanzilishi kabisa wa kuweka msingi wa nini wa Al-Kaaba. Allah katika Qur'ani akasema, kumbuka Ibrahima alipopandisha kuta za Al-Kaaba na mwanae Ismaila wakasema, rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba utukubalie matendo yetu, hakika wewe ni mwenye kusikia kadhalika na ni mjuzi. Hii ni Al-Kaaba, lakini ndani ya Al-Kaaba mle pana Hajarul Aswad, ndiyo lile jiwe lililotoka mbinguni likateremka duniani zama za Nabiullahi kabla ya nini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hajamuumba hata baba yetu Adam. Lile jiwe limo ndani ya ile nini Al-Kaaba. Lile jiwe haliko katikati, kuna kona moja miongoni mwa hizi kona nne, kuna pembe moja miongoni mwa hizi pembe nne, mle ndani ndo pako lile jiwe, liko kwenye pembe, na pale wameweka kabisa alama mle, ndo panaitwa hii kona ambayo pako lile jiwe inaitwa Hajarul Aswad. Sasa ikiwa mwenye kufanya umra umeshaingia msikitini, ulishapandisha shuka yako, bega limoja likaonekana, hii kona ambapo pako lile jiwe ndiyo kona ambayo utaanza kufanya tawafu kuzunguruka Al-Kaaba. Sio kona yoyote tu utaenda tu uanze kuzunguruka Al-Kaaba. Pako kona haswa iliyowekwa, ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anaanza kutekeleza ibada yake ya tawafu, inaitwa Hajarul Aswad. Sawa jamani? Na ndio maana wakasema thumma yashra' al-mu'tamiru fi tawafi sab'ati ashwat mubtadi'an bil hajar al-aswad, fa idha tasanna lahu al-wusul ila al-hajar al-aswad qabbalahu in istata' duna an yu'dhiya an-nasa bilmuzahamati aw al-mudafa'ati wala bilmushatamati walmudarabati fa inna dhalika khata'a lima fihi min adhiyati almuslimin wa yakfi an yushira ila alhajar alaswad min ba'id qailan Allahu akbar duna an yatawaqqaf. Wanasema wana wa ilmu, utapofika sasa ndani ya Al-Kaaba, Hajarul Aswad, ile kona ambayo Mtume alitufunza ndio ya kuanzia kufanya tawafu, umeshaiona. Wana wa ilmu wanasema fa idha tasanna lahu alwusulu ila alhajar alaswad qabbalahu in istata'a, ikiwa kwamba utakutana hamna watu Al-Kaaba, umeingia kufanya tawafu ya usiku, alhamdulillah watu sio wengi, manake uko na uwezo wa kwenda mpaka kwenye lile kona ambalo pako lile jiwe, ukaligusi au ukalibusu lile jiwe liko mle ndani, waliweka alama hivi, ukalibusu labda au ukaligusi, ukisema Allahu Akbar kwa kuligusi mkono kwenye ukuta wa jiwe, umegusi kabisa, ni jambo lizuri ikiwa hamna watu, ikiwa hamna watu. Sasa kuna wakati unaingia ndani ya Al-Kaaba kuna foleni ya watu, na hapa ndipo matatizo ya watu wengi wanayatekeleza. Mtu ameingia msikitini, anaona watu ni wengi, lakini atawasukuma watu, atawapiga watu, kuwarusha watu, ahakikishe amefika kwenye lile jiwe akaligusi. Hili sio jambo lizuri, sio jambo lizuri. Ndio maana wakatuambia kwamba duna an yu'dhiya nnas, ikiwa kwamba utaenda pasina kuwauzi watu, ukaona mimi naweza nikienda nikaligusi pasina kumuuzi mtu, bilmuzahama, kwa kuleta ile songamano, au almudafaa, au kunini, kufinyana na watu kwa kuwasukuma, kuwazuia wengine hadi tu uhakikishe umefika pale. Wala bilmushatama, au unakutana mtu mpaka anafikia kutukanana na mwenzake huko ndani ya Al-Kaaba, toka we mjinga, nipishe mimi, ili mradi aende aguse ile nini Hajarul Aswad, au almudharaba, au mwingine anapigana mle ndani ya Al-Kaaba ngumi ngumi, mpaka hakikisha amefika pale Agusi lile jiwe au nini ile kona ambayo ni ruknul yamin. Ukitumia hizi nguvu za kuwabughudhi watu eti kisa tu ugusi jiwe, unakuwa umeenda kinyume na sunna na mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni wakati gani labda mimi naweza kwenda nikaligusi lile jiwe? Ni pale umeingia ndani ya Al-Kaaba ukakutana hamna watu na pana wepesi wa wewe kwenda kuligusi, hapo nenda ukaligusi. Fa inna dhalika khata'a, ukifanya hivyo nguvu ukatumia, elewa kwamba unakuwa umekosea. Lima fihi min adhiyati almuslimin, kwa yale ambayo yanayopatikana katika kuwaudhi ndugu zako Waislamu. Wayakfi an yushira ila alhajari alaswad min ba'id qailan Allahu akbar duna an yatawaqqaf, na inatosha tu mtu kuashiria Hajarul Aswad ndio ile kona pale ambapo shekhe wangu amekaa ameegamia nani ukuta, na ndio ile kona, ukasema tu Allahu akbar, ukaashiria pasina kwenda kule kuwauzi watu na nini. Ibada yako inakubalika ndugu yangu, ibada yako inakubalika. Na sio kwamba, nifateni vizuri, sio kwamba ukenda kugusi ile Hajarul Aswad kama gisi wanaenda kufaza, wanafaza watu wengi, heti ndiyo sharti ya dua zako kukubalika. Kuna mtu anajua ili dua kukubalika vizuri aende akagusi lile jiwe, anabakia pale analia, anamwomba Mwenyezi Mungu, analia, eti ndo sharti ya dua kukubalika. Hapana, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Sharti ya dua kukubalika uwe mcha Mungu. So naingia msikitini, Mwenyezi Mungu, ya Allah, ninakuomba. Kumbe hakuna mfata wanawake kama wewe, hii dua yako haikubaliki. Sio naingia msikitini, Allah, unamwomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu, kumbe hakuna mpiga vigavu kama wewe. Kuna watu wanagavua, haswa dada zetu. Kuna wanawake wanacheza kirimba kwa pesa ya kugavua rasio za waume zao. Maana yake anacheza iko na virimba vyake vitatu. Kirimba cha barabara ya 7, iko na kirimba cha barabara ya 19 na 14. Pesa anatoa, hana kazi wala nini. Kazi yake yeye kila wanapompa rasio lazima agavue. Na ndio maana utamkuta kuna watu wallahi, wanawake, muokopeni Allah subhanahu wa ta'ala, mnawalisha waume zenu mchuzi umefanana kama ndahangwa, kwa kubana tu matumizi mpate vigavu mkacheze birimba. Kugavua, kigavu ni haramu, kigavu ni haramu. Ukipewa rasio ukagavua unapata dhambi. Sasa leo kuna watu washagajua kama kugavua ni jambo la kawaida, haijuzu kugavua. Sawa. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mwenyezi Mungu anawakubalia wacha Mungu. Wewe sio lazima ndio kalete songamano kwenye Al-Kaaba. Safisha ucha Mungu wako, Allah subhanahu wa ta'ala atakutakabalia dua zako kwa kuwa nini? Umesafisha moyo wako. Lakini ukiwa unasali, una alhamdulillah, unasoma Qur'ani, unaleta adhkari, hakuna sala inakupita, kama hujawa moyo wako ni mzuri baina yako wewe na ndugu yako, sala zako bure, sala zako bure. Sheikh, kuna watu wanaingia msikitini wana vinongwa na watu wenzao. Sheikh, si maajabu na kukutana mtu tumbo moja, kaka na dada hawasemi, na kila siku wako msikitini. Matatizo nini? Urisi. Walikuwa na parsela barabara ya 19, marehemu baba yao, kile Kiswahili chetu cha mjini, marehemu baba yao amefariki, amewaacha watoto wa tatu au wanne, wanawake wawili na wanamume wawili. Hawa wanamume wakasema, jamani, sawa na dini ilikuwa ni vizuri tugawe mirathi kidini. Mwanamke sha nani nani, tutaenda huko huko. Mnajua kwa nini?
Kwa sababu anajua katika dini anapewa fungo limoja, lakini akenda huko na mwana ni kinono, wote watapiga mpasu, wanagawa sawa. Vurugu vurugu zikaanza hapa, tugawe kidini tusigawe kidini, kidini kisigawe, wakakatiana maji na mataa, na wanakuja kusali. Hasemi na ndugu yake, kisa mirathi, baba wale waachia nyumba, wakagombana. Hasa wa watu ambao wako katika shekhe, kuoa wake wawili ni sunna, lakini sio jambo la kukurupuka. Wallahi, kuoa wake wawili kama haui makini sana, unaweza ukaleta uadui mu watoto. Na mara nyingi matatizo yanayopatikana ndani ya ujumba ya mtu aliyeoa wake wawili ni kwa kuwa alikuwa hana uadilifu baina ya bi mkubwa na bi mdogo. Sasa wao ukipendelea ngambo moja, mwanamke anakuwaga ni hivi, wako na katabia wanawekaga kale kwa watoto wao, mnaona baba yenu toka tu alioaga mimi anijali, wallahi nateseka na nini, tayari ameshawaachia virusi. Akishawaachia hawa watoto virusi hawa na hawa wa ndugu zao, matatizo yanaanza. Ukifa tu mipanga inaanza. Ni sunna na ni jambo lizuri, na yule ambaye yuko na uwezo, man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj, aowe, japo wanawake hawapendi, lakini huo ni ukweli, tutauongea. Mkichukia kwa sababu waume zenu wanao wake wawili, mnakuwa mmechukia sheria aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lazima turidhike, Sheikh. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama atakumur rasul fakhudhuhu, yale ambayo Mtume ametuletea tushikamaneni nayo. Na miongoni mwa mambo ambayo alituletea Mtume ni mwanamume kuoa mke zaidi ya umoja, japo wanawake hawapendi. Tunarejea katika mada yetu. Usileti songamano katika kwenda kufanya nini? Kuwagusi watu eti kisa ugusi Alkaaba. Hata ukigusi Alkaaba ukaomba dua, madama nia yako haijawa nzuri, madama haujasafisha moyo wako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, dua zako hazitokusaidia lolote wala chochote. Thumma yastamiru almu'tamiru fi al-ashwat as-sab'a wa yatajannabu idhaa an-nas bilmudafa'ati wa raf'i as-sawti wa nahwi dhalika. Kisha anasema musannif, ataendelea mwenye kufanya umra katika kutekeleza turu zake saba, lakini ajitahidi ajiepushe na kuwauzi watu bilmudafaati, kwa kuweza kuwafinyafinya, asileti songamano na vurugu, wa raf'i sauti wa nahwi dhalika, au mtu kupandisha sauti huko nazunguruka Alkaaba. Wallahi haya tunayadiriki sana. Kuna kikundi hasa mahujaji wa Indonesia, Filipina sana, mara nyingi unakutanaga wana kikundi wamezunguruka huko mkikundi, mtu mmoja iko na kakitabu kake pale, ndo shefu wa lile kundi, wamevaa maflare ili wasipotee. Allahumma, na wengine wanaitikia Allahumma rabbana rabbana atina atina fi dunya hasanatan, na huku wanaitikia fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Na mahujaji huku wenzake lile kundi linaenda linazunguka Alkaaba, wanaomba dua sana. Huku ni kuwauzi watu shekhe, na ni khilafu sunna. Sunna zunguruka Alkaaba, kila mtu aombe dua yake kivyake. Hii ya kukaa watu mnawaimbisha waimbisha kama gisi utafikiri wako wanaitikia takbira ya siku ya Idi, haikupatikana wakati wa Mtume. Na kama mtu hajui, sio lazima uombe dua mkiarabu. Unaweza ukaomba dua zako katika lugha yoyote, hata mkiswahili, ukazunguruka Alkaaba unaomba dua zako taratibu, pole pole. Sawa jamani. Fa idha wasala almu'tamiru ila ruknu alyamin, wakati umeanzia hapa ukazunguruka pembe la kwanza ili la pili, afwan, la kwanza ili ndio lilianzia ukaashiria bismillah Allahu akbar, ukaenda la pili, ukaenda la tatu, ukifika la nne, hili pembe linaitwa ruknul yamin au ruknul yamani.
Ili pembe baina ya ili pembe la mwisho la nne na lile ambalo ulianzia, kuna sunna ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitufunza. Hapa katikati kuna dua ya mtu kwenda unaomba, unasema Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Sawa. Lakini utapofika ili pembe la nne, wa idha wasala almu'tamiru ila rukni al-yamani istalamahu biyadihi in tayassara lahu dhalika. Ikiwa ili pembe la mwisho utaliashiria sawa, na kama ukuashiria sawa, lakini pembe la lazima kuashiria ni ile la Hajarul Aswad ambalo umeanzia, hilo ndio unalielekeaga, unaashiria bismillahi Allahu akbar duna an tatawaqaf, sio lazima mpaka usimame. Lile pembe ndio lile bismillahi Allahu akbar, unasema haya maneno huko unafanya nini? Unazunguka. Sawa. Wa in lam yatayassar lahu istislam ar-rukn al-yamani فعليه أن يستمر في طوافه دون أن يشير إليه أو يكبر. Ikiwa kwamba hii nguzo ndio ambayo tumemaliza kusharehesha, unaona hakuna uwezo kuiashiria ile nguzo ya mwisho, ile sio lazima. Jipitie zako uje kwenye hii nguzo yako ya lazima kuashiria, useme bismillahi Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Wa mina sunnati an yaqula athnai tawaf, na ni sunna mtu aseme pindi anapokuwa anazunguruka baina rukni al-yamin au ruknu al-yamani wal hajar al-aswad, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Na ni sunna baina hii nguzo ya mwisho na hii ambayo umeanzia hapa katikati, unaomba hii dua rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa hakadha yukmilu al-mu'tamiru tawafahu bihadhihi sifati sab'ati ashwat, na hivyo ndivyo mwenye kufanya umra atakamilisha umra yake, mwenye kufanya tawafu atakamilisha tawafu yake katika hii sifa ambayo tulikwambieni katika turu saba. Mubtadi'an bil hajari al-aswad, atakuwa anaanzia hii nguzo ya hajarul aswad, maa kulli shautin wa muntahiyan ilayhi, na katika kila turu atakuwa anaanzia hapa na ndo akifika hapa ndo atakuwa anamalizia na ndo turu moja. Anafika anasema tena bismillahi Allahu akbar, anazunguruka turu ya pili, akifika tena pale turu ya pili inaisha. Lakini asisahau baina ya hii nguzo ya mwisho na yeye ameanzia hapa katikati, awe anasema rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Sawa. Wa yusannu ramlu wa huwa al-isra'u fil mashi ma'a taqarubil khuta fi al-ashwat ath-thalathati al-ula min tawaf al-qudum wa tawaf al-umrati faqat. Wa yusannu ar-raml, na ni jambo la sunna mtu kufanya ramli. Ramli ni nini? Wa huwa al-isra'u fil mashi ma'a taqarubil khuta fi al-ashwat ath-thalathati al-ula. Maana yake zile turu zako tatu za mwanzo, sikuzunguruka Alkaaba ni turu saba, zile turu zako tatu ni vizuri mtu jitahidi uende haraka haraka, lakini tambo paa zako zisiwi kubwa kubwa, mwendo tu haraka, lakini paa zako tu ziwe za karibu karibu. Zile turu tatu za mwanzo ni sunna utembee hivyo. Ama turu ya nne, ya tano, ya sita na ya saba tembea zako tu kawaida, wala usitembee kwa haraka. Sawa jamani? Manake turu za kutembea kwa haraka ni zile turu tatu za mwanzo, lakini kwa haraka jitahadhari, usipigi mapaa makubwa makubwa. Kwa haraka, ma'taqaru bil khuta, tambu zako ziwe hapa hapa zikikaribiana karibiana. Sawa. Baada ya hapo tuko na mulahadhat, baadhi ya makosa ambayo baadhi ya watu wengi wanayatekeleza katika ibada ya umra. Yatufu al-ba'd min dakhili al-hajari mu'taqidan sihhatu tawafihi. Kuna baadhi ya watu Wanakuwa wanazunguruka, wanajikuta wamezunguruka ndani ya Al-Kaaba, kwa sababu Al-Kaaba iko na nini? Iko na pembe nne, na pale mbele kidogo kuna alama inaitwa Al-Hijr. Hii Al-Hijr ni kasimenti walikuwekea alama. Kale kasimenti kana kuashiria kwamba utapozunguruka Al-Kaaba usikatikiziza hapa ukaingia humu ndani, pita nyuma ya aka kasimenti, kwa sababu na kenyewe ni Al-Kaaba. Sawa, ukipita humu ukakapasua ukadevie ili umalize zako hapa hapa karibu, unakuwa unafanyiwa tawafu ndani ya Al-Kaaba, na hapo haikubaliki tawafu yako. Lazima upite nyuma ya kale kanini Al-Hijr, kale kanini ka simenti kametengenezwa na waliweka yani karo nyeupe, na kuna taa tatu za rangi ya al-akhdar, rangi ya ver, rangi ya kijani. Maanake zunguruka upite nyuma ya kale ka simenti. Sasa kuna baadhi ya watu mkuzunguruka Al-Kaaba anajirahisishia, anapita hapa hapa karibu, hapa hapa karibu, ana devie, wakati kale ka simenti na kenyewe ni katika ndani ya nini, ndani ya Al-Kaaba. Ukipita hapo ukadevie, unakuwa umepasua Al-Kaaba. Lazima upite huku nyuma, Al-Kaaba inazunguruka kwa nyuma. Hayo ni katika makosa ambayo yanafanyika na baadhi ya watu. Katika makosa mengine, muzahamatu nisai lirijali athnai tawaf, ni ile songamano ya wanawake na wanamume pindi wanapofanya nini, wanapozunguruka Al-Kaaba, wanapofanya tawafu. Unaona kikundi cha wanawake, wanamume na wanaume wameingia mle katikati, wanafinyana finyana. Hii ni jambo ambalo ni makosa ambayo watu wengi wanayatekeleza. Ukiona kama kuna kundi la wanawake liko linazunguruka, ninyi wanamume jaribuni mpite pembeni, msendi kuwabughudhi na kuwagusi, wazunguruke kwa starehe na nini, piteni pembeni huku pasina kunini, pasina kuwabughudhi. Wa indama yantahi min at-tawafi alayhi an yaf'ala ma yali. Wanatuambia hivi, ukimaliza sasa kufanya tawafu, wa indama yantahi min at-tawaf alayhi an yaf'ala ma yali, ni juu lako ufanye haya yafuatayo. Ukimaliza zile turu zako saba, taghtiyatul katafi al-ayman. Jambo la kwanza ukimaliza tu turu saba, unaona ile turu ya saba umefika penye umeanzia tayari, turu saba zimeisha. Cha kwanza taghtiyatul katafi al-ayman, bega lako si lilikuwa liko wazi, funika bega lako sasa, sifunike bega zako, ushamaliza turu saba. Aha. Baada ya hapo salatu rak'atayn khalfa maqami Ibrahim alayhi salam in tayassara lahu dhalik wa illa falyusalli rak'atayn fi ayyi makanin min almasjid alharam wa hiya sunnatun muakkada yaqra'u fi ar-rak'ati al-ula ba'da al-fatiha suratul kafirun wa yaqra'u fi ar-rak'ati ath-thaniya ba'da al-fatiha surata al-ikhlas. Baada ya kufunika sasa unaenda kusali rakaa mbili khalfa maqami Ibrahim in tayassara lahu dhalika, ikiwa kwamba pale kwenye makamu Ibrahima hamna songamano. Lakini kama kuna songamano, sio lazima ukasalie pale pale, maeneo yoyote tu msikitini sali rakaa mbili, sali zako rakaa mbili. Kwa rakaa ya kwanza ni sunna usome alhamdu kisha suratul kafirun. Rakaa ya pili soma alhamdu na qul huwallahu ahad. Maeneo yoyote msikitini nakubalika. Ikiwa kwamba utapata namna ya kusalia pale kwenye makamu Ibrahima ni bora, lakini ukikosa sio ndio kabane watu kavuleta songamano na vurugu. Ingia msikitini tu maeneo yoyote ukisali rakaa zako zinakubalika. Wa in qaraa bighairihima fala ba'sa fi dhalika. Tulisema rakaa ya kwanza usome alhamdu na suratul kafirun, rakaa ya pili usome alhamdu na qul huwallah. Lakini kama uzijui ukasoma tu sura yoyote katika hizo sala yako ya makamu Ibrahima rakaa mbili inakubalika. Baada dhalika, kisha baada ya hapo itabidi mtu afanye nini? Baada al-intihai min at-tawaf, baada ya kumaliza sasa kusali rakaa mbili, umeshasali ile nini tawafu yako umemaliza. Yakhruju al-mu'tamiru ila safa lis-sa'i sab'at ashwat. Nishamaliza rakaa mbili, nafika naenda kule kwenye sa'i kufanya nini? Turu zangu saba za Swafa na Marwa. Sawa.
Fa idha iqtaraba min as-safa yabda'u bima bada'a bihi Allahu azza wa jalla qailan. Ukifikia sasa katika nini maeneo ya Safa, ule mlima wa Safa ndo huyu, waliweka tu alama pale kabla ya kuupanda. Lazima uanze kwenye Safa, kwa sababu Allah ndiye alianza katika Safa akasema inna safa wal marwata min sha'airillah, hakika Safa na Marwa ni katika alama za nini? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Manake mtu unapokwenda Safa na Marwa, pa kuanzia ni wapi? Kuanzia kwenye mlima wa Safa. Usome hii aya usema inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima ila akhir hadhihi alaya, mpaka pale utapomaliza nini hii aya. Thumma yas'adu safa, ukishamaliza hiyo aya kisha panda mlima wa Safa. Lakini sijui kama uijui, jipandie zako tu mlima wa Safa, maanake sio lazima kuisoma, ni sunna. Kama uijui, panda mlima wa Safa. Wayaqifu alayhi mustaqbila alka'bata wa yahmadu Allah subhanahu wa ta'ala wa yukabbirahu thalatha. Ukishapanda mlima wa Safa, elekea, yaqifu alayhi mustaqbila alkaaba, elekea, simama kwenye mlima wa Safa, umeelekea Alkaaba. Alkaaba utaiona iko mle uani, igeukie uitazame. Ukishaitazama sasa Alkaaba, utamkabir Allah subhanahu wa ta'ala, useme Allahu akbar au Allahu akbar walillahi alhamdu. Na kama haujui, elekea tu kwenye mlima wa kwenye nini, kwenye Alkaaba mle wani, wayad'u, kisha uanze kuomba dua zako. Wayukthiru min ad-du'ai rafi'an yadayhi qailan, na hapo sasa unaelekea mle wani kwenye Alkaaba, ndio zidisha dua huku umeinua mikono yako ukisema la ilaha illa Allah wahda, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la ilaha illa Allah wahdah anjaza wa'dah wa nasara 'abdah wa hazama al-ahzaba wahdah. La ilaha illa Allah wahda, hapana mola isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, la sharika la, Allah subhanahu wa ta'ala hana mshirika. Lahul mulku wa lahul hamdu, ufalme ni wake na shukurani zote takatifu ni zake. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. La ilaha illa Allah wahda, hapana mola isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Anjaza wa'da, ametimiza ahadi zake. Wa nasara abdah, na amemnusuru mja wake. Wa hazama al-ahzaba wahda, na ameangamiza makabila tofauti yeye peke yake. Kuna makabila yamekusanyika kwa katika kumpiga vita Mtume sallallahu alayhi wasallama, Allah subhanahu wa ta'ala akayaangamiza katika Ghazwatul Ahzab yeye mwenyewe peke yake. Hayo maneno utayasema huko katika mlima nini wa Safa, kisha zidisha dua, zidisha dua katika dua zako. Umeelekea mle uwani ukitizama nini Alkaaba, uko juu ya mlima wa Safa. Wayukarriru hadha dhikra thalatha, wayukarriru hadha dhikra thalatha, ili dua ama huyu utajo utautaja mara tatu, lakini usipandishi mikono yako isipokuwa pale ambapo utaanza kuomba dua zako. Wayad'u baina dhalika bima shaa, na hapo sasa kwenye mlima wa Safa mtu utaomba dua zozote unazotaka. Wa in iktasara ala aqalli min dhalika fala haraja, ikiwa sasa utafupiza ukaishia tu katika huyu utajo usiombi dua, au ukaomba dua fupi tu usiombi dua ndefu, hakuna tatizo. Wala yarfa'u yadayhi illa idha kana da'iyan, wakati utasoma haya maneno usipandishi mikono yako. Mikono yako unaipandishaga pale unaanza kuomba dua zako, ndo unapandisha na kuinua nini mikono yako ukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yushiru bihima inda takbir, na wala usiashirii wakati utasema nini, utakuwa kuna mkabir Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wanaashiria labda kwa vidole, wanaashiria Al-Kaaba, Allahu akbar. Hayo hayakupatikana katika nini, katika sunna. Al-isharatu bil yadayn min al-akhta'i ash-sha'i'ati 'inda kathirin min al-hujjaj wal mu'tamirin.
Kuashiria kwa vidole kwenye mlima wa Safa, unaashiria kidole mko mle uani, unaashiria Al-Kaaba iko mle uani. Haya ni makosa ambayo watu wengi wanayatekeleza katika kufanya hija na umra. Baada ya kuwa umeomba dua zako pasina kungoja kuashiria kidole, thumma yanzilu minas Safa, hapo utateremka kutoka samu hiyo mlima wa Safa, muttajihan ila al-Marwa, ukielekea katika mlima wa nini? Wa Marwa. Mashian, ukienda taratibu kwa kutembea, yad'u bima yatayassara lahu min ad-du'a li nafsihi wa ahlihi wal muslimin. Hapo utaomba dua zako zozote ambazo utaweza, ujiombee wewe, uwaombee familia yako na uwaombee Waislamu. Ukienda huku ukitembea taratibu unaelekea katika nini? Katika Marwa. Fa idha balagha al-alam al-akhdar, wakati uko naenda kwenye Marwa, mle katikati unatoka Safa unaenda Marwa, kuna fasi waliweka talavere. Ukifika katika lile talavere, ile alama ya talavere, wanakwambia raqada raqdan shadidan wa dhalika lirijali duna an-nisa. Hapo utakimbia taratibu, maanake ukifika kwenye talavere uko naelekea Marwa, umefika katika lile talavere, hapa kuna talavere hadi hapa hapa ambapo pako talavere na lingine liko hapa hapa katikati. Ni sunna mtu kufanya nini? Kukimbia kidogo kidogo, unaenda unakimbia kuanzia kwenye hii alama mpaka hii alama ya talavere. Ukiona tu alama imeisha talavere, unafika unaendelea tena unatembea taratibu. Lakini hiyo ni sunna kwa wanamume, hapana wanawake. Na katika makosa ambayo wengi wanayatekeleza, kuna wanawake wakifika katika hii alama, wako katika Swafa na Marwa, akifika kwenye ile alama ya talavere unamkuta naye mwanamama anaanza kukimbia. Haya ni makosa. Hii ni sunna kwa nini? Kwa wanamume. Wakifika hapo watakimbia mpaka kwenye lile taa lingine la ngambo ya pili. Wakifika kwenye lile taa la ngambo ya pili wataacha waende taratibu, wakitembea katika mwendo wa kawaida. Wa indama yasilu almu'tamiru ila almarwa, akishafika sasa katika kule mlima wa Marwa, yastaqbilu alkaaba wa yaqulu ma qalahu min adh-dhikri inda su'udi safa, ataelekea nini? Ataelekea Alkaaba. Ushafika kwenye ule mlima wa Marwa, unageukia tena Alkaaba, unaiona iko mle uani, utasema zile dhikri ambazo umezitaja kule, na kama hauzijui wewe omba zako dua, omba zako dua. Umeelekea katika nini? Katika Alkaaba, omba dua. Ukimaliza kuomba dua, unateremka taratibu tena unakuja. Ukifika mwile talavere, unaanza tena kukimbia polepole, mwanamume lakini hapana wanawake. Unakimbia mpaka talavere la pili, unatembea tena. Hapo unakuwa umemaliza turu zako mbili, kwa sababu kwenda hivi ni turu moja na kurejea hivi kurudi tena kwenye mlima inakuwa ni turu nyingine. Utafanya huo utaratibu hadi pale utapomaliza turu zako saba. Wala haraja alayhi in kana murhiqan au alam bihi arid sihi an yas'a rakiban al-irba. Wanasema hivi, ikiwa mtu atakuwa labda yuko na dharura, ana maradhi au labda yuko na jambo lolote litakalompelekea ashindwe kwenda, anafanya nini? Anafanya twawafu ama saa amesimama, sio vibaya wakamletea kale ka puspus kadogo akakaa, wakaenda wanafanya nini? Wanamsukuma. Mtu akaenda anamsukuma, hilo ni jambo linajuzu, lakini jitahidi mwambie yule ambaye anayekusukuma atapofika katika ile alamul akhdar, ile alama ya taa nyekundu, aanze tena kukimbia taratibu, ndio sunna. Asukume mwendo taratibu, akimaliza tu lingine taa lile la vere, afwan, akimbie, akifika kwenye langambo ya pili asimame akupeleke polepole. Hiyo inakubalika, manake mtu kufanya ibada umepanda ndani ya kitu, akaenda wanafanya nini? Wana kusukuma. Wayajuzu lilmar'ati alhaid Wanufasa adau as-sa'ya duna at-tawafi lianna al-mus'a laysa min al-masjid al-haram. Na inajuzu kwa mwanamke ambaye yuko katika hedhi au yuko katika damu ya nifasi afanye sa'i, manake Marwa pasina kufanya tawafu. Haijuzu mwanamke yuko katika hedhi kufanya tawafu, au yuko katika damu ya nufasa, ya nifasi ya uzazi afanye tawafu. Ama kwenda sa'i Swafa na Marwa inajuzu japo yuko katika nini? Katika hedhi. Wa min al-akhta'i shai'a, katika makosa mengi watu wanaofanya katika pale Safa na Marwa, isra'u nisai athna'i sa'i baina al-alamaini al-akhdaraini, ndio yale ambayo tumesema kuna baadhi ya wanawake wakiona gisi wanamume wanaanza kukimbia kwenye zile taa za vero, waliweka ile alama pakuonesha hapa sunna ni kukimbia, unamkuta na mwanamke na yeye anaanza kufanya nini? Kukimbia. Haya ni makosa. Kukimbia ni sunna kwa wanamume. Ama mwanamama ye afanye sa'i yake swafa yake na Marwa taratibu tu, akifika Marwa aelekea Al-Kaaba aombe dua zake, akimaliza arejee tena Swafa taratibu. Hakuna sehemu yoyote inaonyesha kwamba mwanamama yeye akimbie. Hii ambayo tuko tunayataja ni sunna kwa mwanamume. Wabidhalika tantahi a'malul umra, na hapo ndipo atakuwa akimaliza turu zake saba, anakuwa amekamilisha matendo yake ya umra. Panabaki ni mtu kwenda kunyolewa. Sasa kwenda kunyolewa nywele zako sio lazima iwe pale pale msikitini au ile sehemu ya Swafa na Marwa. Unaweza ukaenda na shuka zako mpaka saluni. Juu ule msikiti wa Maka saloni nyingi sana zimeuzunguruka, saluni ni nyingi sana. Yale mahitaji yote mnayoona katika ma TV ni mahoteli, alafu huku chini masaluni na maduka yamejaa kila mahali. Nenda katika saluni, umevaa zile zile shuka zako, kabla hujazivua uondoe nywele zako. Kama utanyoa kipara ndio ubora zaidi, na kama utaki upara ukapunguza tu zikawa wastani, inakubalika. Ama kwa mwana mama sasa, akimaliza tawafu turu zake saba, yeye asendi kunyoa upara, kwa sababu katika mapambo ya mwanamke ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempamba ni Mwenyezi Mungu kumkirimu mwanamke nywele. Na ndiye maana katika jambo la karaha, na baadhi ulama, baadhi ya wanachuoni waliharamisha, na wengine wakakwambia ni jambo la karaha kwa mwanamama kuondoa nini? Kuondoa nywele zake, kwa sababu yayo ni mapambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa. Na mwanamama akiondoa nywele zake akapiga upara, kuna ambao ukimtazama hivi unamsahau, yuko na kabongosho, maana yake yuko na kichwa hapa kimetumbukia, alafu huku kina mafiga. Sheikh akiondoa nywele, mke wangu, kumbe ndio jinsi unakuaga hivi. Shekhe, utamshangaa. Haya ni maumbile ambayo Allah amempamba mwanamke. Sasa sunna yeye atafanya nini baada ya kufanya saa Swafa na Marwa? Yeye pale pale, asingoje atakwenda saluni, pale pale achukue mkasi aondoe kiasi ya ncha ya kidole katika zile nywele zake kidogo tu, afanye ile ishara kuonesha kama naye ametekeleza kile kitendo cha kunyolewa. Maana yake achukue ncha ya kidole, ni tule tunywele twa juu tu tayari. Hayo ni kwa mwanamama. Ama mwanamume, wallahi vizuri, piga nini? Piga upara wako. Ukimaliza hapo unakuwa umetekeleza ibada yako ya umra, umemaliza. Sawa mwanamke au mwanamume. Na ikiwa ni mwanamume itabidi avue shuka zake, aoge, avae nguo zake za kawaida, amemaliza ibada yake ya umra. Wallahi ninaamini kwa mtu ambaye ametutekeleza mwanzo mpaka mwisho, anao uwezo wa kutoka hapa na akaenda akatekeleza nini ibada yake yeye peke yake, pasina kungoja labda mtu fulani amuelekeze. Hili ni darsa ambalo tumelirejelea kwa kuwa watu walituomba turejelee kwa pamoja kuanzia mwanzo hadi mwisho, tukizungumzia a'malu al-umra au sifatul umra, sifa ya umra kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na alhamdulillah tumekamilisha. Tutatoa nafasi ya ulizo moja au mbili ili tusali. Naona muda umekwenda.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.